Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Je, unanitazama kutoka sehemu ipi? At least 4 powerful cabinet secretaries in this regime of William Ruto are set to resign and join opposition by the end of 2026. My reliable sources now confirms. Zaidi ya mawaziri wanne, sita wanatarajiwa kujiuzulu, wanne wataingia upinzani ili kugombea viti mbalimbali, na wawili watabaki ndio UDA but watagombea viti. Sasa mawaziri hawa ninaelezwa kwamba wanne wamekuwa wakifanya mikutano na viongozi wa upinzani ili kuweza kuzungumza ni lini wanapaswa kujiuzulu kutoka madarakani. Ripoti zangu zinanieleza kwamba wengi wao wamekuwa wakiibia mrengo wa upinzani siri za serikali. Mnaona siku hizi jinsi ambavyo Rigathi Gachagua anaambia William Ruto ukweli. Scandals Rigathi Gachagua anazianika. These cabinet secretaries ndio wamekuwa wakileak information. Sasa mawaziri ambao wanaongoza kwenye orodha ya wale ambao watajiuzulu ni wale ambao waliweza kuletwa madarakani ndani ya hii serikali na Uhuru Kenyatta baada ya maandamano ya 2024 ya vijana wa Gen Z, na wao ni aliyekuwa seneta wa Nyeri Mutahi Kagwe, aliyekuwa gavana Lee Kinyanjui, aliyekuwa vile vile gavana wa Kiambu William Kabogo. Wote walichaguliwa kwenye ministry mbalimbali, livestock, tuko na trade, tuko na ICT. Vile vile tuko na mawaziri ambao waliletwa na Raila, John Mbadi, Hassan Ali Joho, tuko na Wycliffe Oparanya na Opiyo Wandayi. Sasa mpenzi mtazamaji, ninaelezwa hivi, hawa mawaziri ambao waliweza kuletwa na Uhuru Kenyatta, wawili ndio wataondoka. Sasa William Ruto aliweza kuwateua Mutahi Kagwe, akamteua William Kabogo, akamteua Lee Kinyanjui kama mawaziri, kama njia moja ya kumaliza ushawishi wa Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya baada ya Gachagua kuondolewa madarakani kama deputy president na umaarufu wake ukaongezeka eneo la Mlima Kenya. Vile vile William Ruto baada ya kuweza kuwachagua hawa mawaziri Lee Kinyanjui, William Kabogo na Mutahi Kagwe, ilikuwa ni njia moja ya William Ruto kujitafutia kura tena kutoka eneo la Mlima Kenya za mwaka 2027. Vile vile ninaelezwa kwamba hivi William Ruto aliweza kuwateua hawa mawaziri wa Uhuru Kenyatta ili kuweza kuhakikisha kwamba anajijengea jina eneo la Mlima na kuweza vile vile kurekebisha yale makosa ambayo aliweza kuyafanya kipindi ambapo aliingia madarakani kwa kuwachagua mawaziri ambao hawakukuwa na ujuaji wa kazi.
Lakini ninaelezwa hivi, mpenzi mtazamaji, kwa hawa mawaziri watatu ambao waliweza kuletwa na Uhuru Kenyatta, Kabogo William peke yake ndiye atasalia na William Ruto baada ya Kabogo kuona kwamba Kimani Wamatangi si mtu ambaye unaweza ukatoa madarakani kama gavana wa kaunti ya Kiambu. Kwa hivyo mawaziri wa Uhuru Kenyatta kama vile Mutahi Kagwe pamoja na Lee Kinyanjui wataondoka madarakani ili kuenda kutafuta viti mbalimbali, ila mtu mwenye anaitwa William Kabogo yeye atabaki na nani? Na William Ruto. Sasa kitu ambacho kimeweza kuchochea mpaka mawaziri hawa Lee Kinyanjui na Mutahi Kagwe kuresign kuja kutafuta viti vya kuchaguliwa ni baada ya Uhuru Kenyatta kuelekeza kutoa mwongozo mpya wa eneo la Mlima Kenya hivi majuzi akiwa upande wa Kirinyaga kwenye yale mazishi ya Karaba. Sasa ninaelezwa Lee Kinyanjui anataka kuondoka kwenye hiyo docket ya trade aende kutafuta kiti cha ugavana kwa mara ya pili, aongoze kwa mara ya pili kaunti ya Nakuru. Though anajua kwamba serikali inamuunga mkono Susan Kihika, na Susan Kihika mume wake Sam Mburu ni rafiki wa karibu sana na William Ruto, na Sam Mburu huwa anatoa mpaka pesa anampea William Ruto za kupigia kampeni. Kwa hivyo Lee Kinyanjui anajua hilo, lakini anataka kuresign aende kutafuta hicho kiti. Vile vile mtu mwenye anaitwa Mutahi Kagwe yeye anataka kurudi katika siasa za Nyeri County. Sasa kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa anazungumza na waombolezaji upande wa Kirinyaga, aliweza kuomba eneo la Mlima Kenya kuweza kuungana pamoja lizungumze kwa sauti moja. Uhuru yeye mwenyewe aliweza kuambia wananchi kwamba siku hizi anasikiliza ground. Na kile kipindi ambapo aliweza kuambia kwamba anasikiliza ground, aliweza kuonekana akiwa mchangamfu, wakifurahia, wakifanya handisheki na aliyekuwa naibu rais ambaye alikuwa adui wake kipindi kimoja, Rigathi Gachagua. Sasa ule urafiki ambao uliweza kujengeka kati ya Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta umeweza kuwapea hawa Lee Kinyanjui na Mutahi Kagwe ambao ni marafiki wa Uhuru Kenyatta nafasi ya kuja kufanya kazi pamoja na Rigathi Gachagua pindi tu watakapojiuzulu na kuweza kuungana na muungano wa upinzani. Sasa hawa marafiki Uhuru Kenyatta's loyalties, Lee Kinyanjui, Mutahi Kagwe, they are set to resign at the end of this year 2026. Na mnaelewa mwaka uliopita mnamo Novemba Uhuru Kenyatta aliweza kuwaonya viongozi wa chama cha Jubilee wasimshambulie Rigathi Gachagua, mpaka mkaona wakamtoa mtu mwenye anaitwa aliyekuwa Secretary General Jeremiah Kioni kutoka kwa wadhifa wake wa Secretary General kwa sababu alikuwa anapenda sana kumshambulia Rigathi Gachagua, kitu ambacho kilionyesha wazi kwamba Uhuru Kenyatta sasa alikuwa pamoja kufanya kazi na Rigathi Gachagua. Sasa hao ndio mawaziri ambao wanataka kuondoka kufanya kazi na upinzani. Waziri wa tatu ni Waziri Wycliffe Ambetsa Oparanya, na hizi ni taarifa za ukweli. Oparanya ambaye aliweza kuchaguliwa kama waziri wa cooperatives, na tunaelewa alikuwa amehudumu kama governor wa kaunti ya Kakamega kwa miula miwili na alikuwa deputy party leader wa chama cha ODM. Tunaelezwa kwamba Oparanya amekuwa akifanya mikutano na DAPK party leader boss Eugene Wamalwa, na tunaelezwa kwamba Oparanya anataka ama anatazamiwa kuja kugombea kiti cha useneta wa kaunti ya Kakamega mwaka ujao. Kwa nini Oparanya anataka kuacha hii kazi ya waziri aende kutafuta kiti cha kupigiwa kura?
Ninaelezwa hivi, siku za hivi karibuni Oparanya amekuwa akionyesha kutoridhika kwake na serikali ya Kenya Kwanza. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Na kuonyesha kwake kutoridhika na serikali ya Kenya Kwanza kuna kuja kipindi ambapo kuna vita ndani ya chama cha ODM, vita vya iwapo watachukua mkondo upi wa kisiasa. Sasa ninaelezwa hivi, Oparanya wamekuwa kwenye vita baridi na Wandayi, Opiyo Wandayi, waziri wa kawi na mafuta. Oparanya hafurahii wizara ambayo aliweza kupewa ya cooperatives, anataka wizara kubwa ya Wandayi ambayo ni ya mafuta na umeme. Sasa ninaelezwa hivi, kipindi cha kampeni za mwaka 2022 Raila aliweza kuahidi eneo la Kakamega kwamba endapo watapata serikali atawapea wizara ya pesa ambayo inashikiliwa na Mbadi sasa hivi. Hata hivyo, kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kupata opportunity ndani ya serikali, aliweza kumweka Mbadi kama waziri wa pesa katika taifa letu la Kenya, kitu ambacho Oparanya anaona kwamba Raila Odinga aliweza kusaliti eneo la Luhya Land. Sasa tunaelezwa hivi, Oparanya amekuwa akishukiwa kwamba anafanya mikutano na viongozi wa upinzani. Sasa kitu ambacho kinakasirisha Oparanya zaidi ni taarifa ambazo ameweza kuzisikia kwamba chama cha ODM kinapanga kumpea adui wake Fernandes Barasa, gavana wa kaunti ya Kakamega, cheo cha deputy party leader kwa chama cha ODM baada ya kuweza kumuondoa Godfrey Osotsi kama deputy party leader wa chama. Sasa ninaambiwa kwamba Oparanya yuko tayari kwenda kumenyana na Musalia Mudavadi pamoja na Moses Masika Wetangula kutafuta ukingpin wa Western, na anataka kuja kugombea kiti cha useneta, kiti cha kuchaguliwa. Anataka ajiunge na upinzani au aweze kuunda chama chake. Waziri mwingine sasa mwenye ataresign aende kutafuta kiti, japo haijulikani iwapo ataweza kuingia kwenye upinzani, ni Waziri Deborah Mlongo Baraza ambaye ni waziri wa mazingira, environment, pamoja na climate change pamoja na forestry. Tunaelewa kwamba hapo mwanzo Deborah Mlongo Baraza alikuwa ameteuliwa kuelekea kwa wizara kubwa sana katika taifa letu la Kenya, wizara ya health, lakini William Ruto akakuja akamshusha cheo. Sasa kumshusha kule cheo ndiko kumeweza kumkasirisha. Kipindi ambapo alikuwa anashushwa cheo, viongozi kutoka eneo la Western hawakumtetea, hawakusema kwamba aweza kuachwa kwenye cheo chake. Cheo chake cha health kiliweza kuchukuliwa na aliyekuwa mwalimu wa shule ya upili Aden Duale. Sasa kitu ambacho kinakasirisha Deborah Mlongo ni kwamba yeye ni daktari, hakupewa wizara ya daktari. Mtu ambaye si daktari, Aden Duale akaweza kupewa wizara yake. Sasa anataka kwenda kutafuta kiti cha kupigiwa kura. Waziri mwingine mwenye atajiuzulu, lakini huyu haijulikani iwapo ataenda upinzani au atabaki ndani ya serikali kuja kutafuta kiti, ni Julius Ogamba Migos, waziri wa elimu. Huyu ni Mkisii. Sasa kitu ambacho kinakasirisha Waziri Julius Migos Ogamba ni jinsi ambavyo umaarufu wa Dr. Fred Matiang'i eneo la Gusiland unazidi kupanda. You know, when umepewa kiti cha cabinet secretary, they take you as a senior most politician from that region. But now Fred Matiang'i has come na ameweza kuenda na umaarufu wote upande wa Kisii. Vile vile Bwana Julius Migos Ogamba yuko na hasira Baada ya Rais William Ruto kuamua kufanya kazi na aliyekuwa adui wake wa kisiasa Simba Arati. Mnaelewa wakati uliopita 2022 Migos Ogamba walikuwa wanatafuta kiti cha ugavana na Ezekiel Machogu. Machogu alikuwa ni candidate wa ugavana, alafu Julius Migos Ogamba alikuwa ni running mate wake Ezekiel Machogu. Walikuwa wanang'ang'ania naye Simba Arati. Sasa hicho kitu kimeweza kumkasirisha William Ruto, yani kimeweza kumkasirisha Julius Ogamba baada ya William Ruto kumtafuta aliyekuwa adui wao na kumweka karibu. Sasa hivi ndiye anakuwa kama ni point man wa William Ruto kutoka eneo la Gusii. Sasa Julius Migos Ogamba anaogopa kwamba katika uchaguzi ujao Fred Matiang'i atafyeka viti vyote kutoka eneo la Gusii, na hivyo basi usemi wake au ushawishi wake yeye Ogamba utakuwa umeisha na umedidimia eneo la Gusii. Kwa hivyo anataka kuresign kuja kutafuta kiti cha kupigiwa kura, kwa sababu anasema kwamba yeye ni mchanga, bado siasa zake zipo katika taifa letu la Kenya. Waziri mwenye ataresign aweza kuingia upinzani ni Alfred Mutua, waziri wa leba. Alfred Mutua ninaambiwa kwamba matatizo yake yameanza baada ya kukataa kudissolve au kuvunja chama chake cha Maendeleo Chap Chap Party na kuweza kuingia ndani ya chama cha UDA. Ndani ya Kenya Kwanza, serikali ya Kenya Kwanza, vyama vyote ambavyo viliweza kuunda hii serikali ya Kenya Kwanza vimeweza kuambiwa kwamba vivunje vyama vyao na viingie ndani ya chama kikubwa cha UDA, but Alfred Mutua amekataa. Kitu ambacho kinakasirisha Alfred Mutua zaidi ni William Ruto anatumika Mwengi Mutuse kununua delegates wa chama ili chama cha Maendeleo Chap Chap kiweze kuvunjwa. Yule Mwengi Mutuse mwenye aliweza kuleta impeachment motion yake Rigathi Gachagua. Sasa tunaelezwa kwamba kitu ambacho vile vile kimeweza kukasirisha Alfred Mutua zaidi, anataka kuresign aingie upinzani, ni jinsi ambavyo eneo lake la Ukambani linampigia kelele anapoingia kwa ground, they heckle him. Sasa anasema kwamba bado siasa zake katika taifa letu la Kenya hazijaweza kuisha. Anataka kuja kugombea kiti cha useneta apigiwe kura. Vile vile ninaelezwa kwamba bwana Alfred Mutua huenda ameweza kuona kwamba serikali ya William Ruto itakosa kurudi madarakani 2027. Kwa hivyo ni vizuri aende akajitafutie kiti mahala ambapo atakuwa anashikilia ili kuweza kuhakikisha kwamba naye anazidi kupata unga. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kuna mawaziri sita ambao wataresign, lakini 4 of them ndio watajoin upinzani. Lee Kinyanjui, na huyu aliyekuwa waziri wa afya Mutahi Kagwe ambaye sasa hivi ni waziri wa kilimo, wao wataingia upinzani. Oparanya wataingia upinzani pamoja na mtu mwenye anaitwa Alfred Mutua wataingia upinzani. Lakini Deborah Mulongo ndio ataresign na mtu mwenye anaitwa Julius Migos Ogamba wataresign, lakini haijulikani kama wataenda upinzani au wataenda kwa serikali bado, lakini watakuwa wanatafuta viti vya kupigiwa kura. Hizo ni kulingana na taarifa ambazo nimeweza kuzipokea, mpenzi mtazamaji. Niliwaambia mimi kama mwanahabari I have my connections zenye zinanipea taarifa. Kwa hivyo pindi tu mimi ninapokea taarifa ninahakikisha kwamba ninawapasha. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na hili? Mtu kama vile Lee Kinyanjui, mtu kama vile aliyekuwa waziri wa afya Mutahi Kagwe, yeye ameona kwamba eneo la Mlima Kenya, Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua they have come together, so na yeye ama na wao lazima waingie pamoja ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaingia na kutafuta viti katika uchaguzi ujao kwenye upande ambao Mount Kenya watakuwa wanazungumza kutoka. Wazo lako ni lipi? Mimi ni mtangazaji wako Bana Ezra.